Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwa majina naitwa Crossman Makere, meneja wa DAWASA mkoa wa kazi wa Temeke, ambao unahudumia jimbo la uchaguzi la Temeke lote kama lilivyo, ambalo linahudumia kata 18. Kwa hivi sasa tumekuwa na changamoto ya uhaba wa maji kutokana na hali ya hewa ilivyo, kutokana na kuchelewa kunyesha kwa mvua za vuli. Hivyo basi kuna eneo kubwa ambalo limeweza likaathirika na maji upatikanaji wake. Kwa hiyo kama DAWASA mkoa wa Temeke tumeanzisha mgao wa ndani ambao mgao huu unalenga kuhakikisha kila mwananchi anapata maji kwenye eneo lote ambalo linahudumiwa na mkoa wa Temeke. Katika eneo la mkoa wa Temeke tunagawa eneo letu kwenye eneo makubwa matatu kama sio manne kutokana na vyanzo vya maji. Tuna eneo ambalo ni eneo la Keko pamoja na Kurasini pamoja na Wailesi, hili linahudumiwa na mtambo wa Lower Ruvu. Eneo la barabara ya Nyerere kwa maana ya Kiwalani, Minazi Mirefu pamoja na Buza, hili likihudumiwa na mtambo wa Upper Ruvu, na eneo la Mtoni na Tandika ambalo linahudumiwa na mtambo wa Mtoni. Katika maeneo haya yote unaweza kupata eneo ambalo limeathirika zaidi ni eneo la Kurasini pamoja na Keko ambalo hili kimsingi linahudumiwa na mtambo wa Lower Ruvu ambao ni eneo la mwisho kabisa katika kuhudumiwa kwake. Hivyo basi tumeweza kuja na mkakati tofauti na mbalimbali wa kuweza kuhakikisha eneo hili linapata maji muda wote. Tunachokifanya ni nini? Tunachukua maji ya Mtoni, mtambo wa Mtoni sasa hivi ambayo tunayaelekeza kuelekea eneo la Keko na baadaye Kurasini ili kuhakikisha maji yale yote ambao wananchi walikuwa wanakosa upungufu wa maji, wale eneo lote lile linapata maji ya kutosha hivi sasa. Na kwa leo hii ndio kazi ambayo tumefanya na tunashukuru Mungu tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa eneo sasa hivi la Keko kwa muda huu tunapoongea linapata maji ya kutosha, na eneo ambalo lingine lilikuwa na shida nyingine ya maji kidogo ni eneo la Minazi Mirefu pamoja na eneo la Kiwalani Bombom, lakini na eneo la Tazara, eneo la Mchicha ambalo kwa siku ya jana ambapo kwa na mgao wa siku ya Alhamisi, eneo hili nalo lilipata maji ya kutosha na wananchi wote waliweza kupata maji kwa masaa yote 12. Kwa eneo hili sasa, kwa msingi tunachoweza kuwaomba wananchi kwa hivi sasa ni kuwa na vyombo vya kuweza ya kutosheleza kuhifadhi maji at least ndani ya masaa 12 mpaka masaa 24. Maana yake ni nini? Hatuwezi kukupa maji masaa yote kama ilivyokuwa awali, lakini ndani ya masaa 12 tunaweza tukakupa maji. Na wakati tunawahudumia wengine sasa kuna masaa 12 hutakuwa na maji. Kwa hiyo tunawaomba wananchi sana kwa kipindi hichi ambacho tunafanya mgao ili kuhakikisha kila mmoja hichi kidogo anaweza akakipata, awe na maji, uwezo, vyombo vya kuhifadhi maji kwa at least angalau masaa 24. Ndani ya masaa 24 tuna uhakika wa kuwa tumeshamhudumia. Kwa hiyo tatizo hili wala sio kubwa kwa maeneo la tunalohudumia sisi kama Temeke, kwa sababu kwa vyanzo hivi tulivyo navyo pamoja na visima, bahati nzuri eneo letu hili tuna visima 27 ambavyo katika visima hivi vina maji matamu. Kwa hiyo maeneo haya pia na yenyewe tumeyaongeza kwenye mfumo wetu wa sasa hivi. Kwa hiyo wananchi hao wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo kimsingi licha ya ukame kuwepo, licha ya mgao wa maji kuwepo, mwananchi anaishi eneo la Temeke ataondoka kupata maji masaa 24 kwa siku 7 za wiki na kupata kwa masaa 12. Unaweza kuona tu ni masaa yamepungua 12 kwa siku. Kwa hiyo ndicho ambacho kitakachokuwa kimetokea kimsingi. Ukijaribu kuangalia kwa wiki nzima atakuwa amekosa badala kwa masaa 24 atapata kwa masaa 12. Kwa hiyo atakuwa anapata maji kama ilivyokuwa. Kwa hiyo ombi letu kwa sasa hivi kwa mwananchi, tuna maombi makubwa mawili. Ombi la kwanza, aongeze vyombo vya kuhifadhia maji kwa saa 24, walau saa 24. Jambo la pili, kama mwananchi yote anakosa huduma ya maji, asigeneralize, atupigie tuweze kumhudumia na tuweze kumfikia.
Kwa jina naitwa Mariamu Abdalla tokea Temeke, mtaa wa Mkolanga B. Maji hapa yanatoka tu, lakini baadaye ya muda yanakatika, lakini sio siku zote hamna, natokea tu muda yanakatika yanarudi. Naweza katika jioni, asubuhi tukayapata kama
Kwa muda wa masaa mangapi labda akiwa unavyoona?
kwa masaa 6, saa nyingine 6 kizidi 7, 8 tunapata maji.
Tatizo hili labda la kukatika kwa maji au tangu huu mgao umeanza, kwa sababu kuna mgao wa maji, tangu huu mgao umeanza, nyinyi labda mnaona changamoto gani labda hasa zinawakumba?
Bado hatujapata changamoto yoyote. Kwa sisi tunaona maji yanatoka, tunakinga hapa vifaa vyetu, tunajaza, tunaendelea mambo mengine.
Kwa jina naitwa Francisco Magabilo Sondole, ni mkazi wa mtaa wa Bustani, kata ya Mtoni, wilaya ya Temeke. Kwa upatikanaji wa maji katika wilaya yetu ya Temeke, hasa kata yetu hii ya Mtoni, maji hayana nguvu, lakini mgao sio kama maeneo mengine. Sisi tunapata maji huku endapo sio kwa presha kubwa, lakini upatikanaji wa maji umeendelea kuwepo endapo unakuwa unatoka kwa presha ambayo sio kubwa sana, lakini upatikanaji wa maji kwa eneo letu huku Temeke tunapata endapo sio kwa kiwango kile cha awali, tofauti na maeneo mengine.
Na labda taarifa ya mgao wa maji nyinyi kwenu mlipokea lini?
Taarifa ya mgao wa maji tumeipata kwenye vyombo vya habari nafikiri kama wiki mbili zilizopita, na tunaona baadhi ya viongozi nafikiri na mpaka mkurugenzi wa DAWASA Cyprian Luhemeja anahangaika huko kwenye nini, huko Mto Ruvu kuhakikisha watu ambao matumizi sio ya msingi waweze kusitisha huduma ya maji ili wananchi waweze kupata katika sasa mkoa wa Dar es Salaam. Na nadhani sisi kwa eneo la huku Bustani ambao ni wilaya ya Temeke, huenda sisi tunatumia chanzo cha maji cha mashine ya maji Mtongani. Sasa huenda ndo upatikanaji wa maji angalau tunaopata kwa kiwango ambacho sio kikubwa, lakini ni tofauti na maeneo mengine.
Majina naitwa Erasto Emmanuel Mbwambo, ni meneja wa DAWASA Kinondoni, mkoa wa kihuduma. Kinondoni tunahudumia katika kata saba ambao ni Kinondoni, Mwananyamala, Masaki, Msasani, Oysterbay, Mikocheni na Kijitonyama. Kweli kipindi hiki cha kiangazi tumekuwa na upungufu wa maji ambao umetupelekea kuwa na mgao wa maji. Kwa Kinondoni, kwa wiki hii mgao wa maji umepangwa tarehe 28 ambayo ilikuwa ni jana na kesho tarehe 30. Kwa mgao wa jana ulienda vizuri, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo hayakuweza kupata maji vizuri kwa sababu mgao wetu ulichelewa kuanza, ulianza kwenye mida ya saa 8, na hii ilitokana na kazi ambayo ilikuwa inafanyika juzi, ambayo ilikuwa ni kazi kwa ajili ya kusaidia kuboresha mgao huu wa maji. Lakini kwa mgao wetu wa siku ya kesho tunategemea kwamba mgao utakuwa vizuri na maeneo yetu yote yatapata huduma ya maji. Na niwaombe wateja wetu, wananchi wa eneo hili, wakati maji yanapofika haya ya mgao, tuweze kuyatunza na tuyatumie vizuri. Lakini pia tunatumaini kwamba hali ya hewa itakapobadilika, ili swala la mgao litakuwa halipo pale ambapo uzalishaji wa maji utarudi katika hali yake ya kawaida.
Naitwa Hamaton Bao, mtendaji wa Ada Estate Kinondoni. Kutokana na changamoto za maji na huduma za mgao, sawa, tunashukuru kwa mtaa wa Ada Estate. Siku ya jana tarehe 28 Oktoba maji yalipatikana mida ya saa 8 mpaka saa 9 hivi, na iliendelea kupatikana mwisho saa 5 usiku. Japokuwa zamu inasema kwamba kwa eneo letu lililopo kata Kinondoni tunapata huduma ya maji, lakini kuna baadhi ambao kupata huduma ya maji. Kuna baadhi ya kupata huduma ya maji, lakini wengi walipata. Siku ya leo ratiba inasema kwamba hatuna maji.
Ni sawa, lakini ratiba hiyo hiyo pia tunatarajia siku ya kesho, siku ya Jumapili, ratiba inasema kama tunapata maji, na hayo ndio matarajio yetu. Lakini tunashukuru kwamba ratiba ilivyosema huduma inapatikana. Lakini pia sisi kama wakazi wa Ada Estate tunapongeza kipekee kwa meneja wa DAWASA ndugu Engineer Elasta Mbwambo kwa jinsi ambavyo anavyotoa ushirikiano wa kutosha kwa wananchi wa Ada Estate kushughulikia kero ndogo ndogo zinazojitokeza zinazohusiana na watu wa DAWASA. Kwa kweli anajitahidi sana. Sisi binafsi tuna appreciate jitihada zake kwa kweli, na tunafurahia kufanya kazi na yeye, kwa sababu zimekuwa zikijitokeza huduma kero mbalimbali za kutoboka kwa bomba, kuvuja kwa maji nini na nini. Ikitolewa taarifa kutoka kwa wananchi, tukimjulisha yeye anakuja kwa wakati, anatatua tatizo. Na hiyo na haya ndio na hicho ndio matarajio ya wananchi.
Karibu.
Mimi naitwa Brigita George Ngoi, ni mkazi wa Ada Estate, ni mjumbe shina namba 2. Kwanza kabisa namshukuru meneja wa DAWASA kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwanza kabla hata ya mgao wa maji, tulikuwa tuna shida kubwa, mabomba yalikuwa yanavuja, ilikuwa ni kero kubwa ya wananchi, lakini tulimuita na akatusikiliza, tukamweleza kero za wananchi wa Ada Estate na akazifanyia kazi, akatuletea mafundi, tulifanya naye kazi vizuri sana na akatembea na sisi kila sehemu ambayo ilienda kuziba maji yalikokuwa yanavuja. Kwa hiyo hiyo nampongeza vibaya sana. Nampa pongezi kubwa na Mungu azidi kumbariki kwenye kazi yake. Kazi ya mgao wa maji, tulikaa kikao cha wananchi serikali za mitaa na walijielezea tatizo kubwa la maji na wananchi wote walisikiliza ile kero na tukatoa maoni mengi na wakasema maji tutakuwa tunapata kwa mgao wa kila baada ya siku moja, siku ya pili tutakuwa tunafanikiwa maji. Na kweli toka mgao umeanza tunapata maji kama ilivyo alivyoelezea. Kwa hilo pia ni jambo la kumpongeza na ninaomba endelee kufanya kazi vizuri kwa jitihada zote. Asiwe na upungufu wa huku wala huku. Afanye kazi kila mwananchi apate haki yake, na wananchi wa Ada Estate watambue kuwa hili liliongelewa na kero hizi zitaenda taratibu na maji yatakuja kukaa tu vizuri. Hilo ndo langu kubwa, nazidi kuambia asanteni.